Mwĩkũ nĩndĩ tuoka nĩ ũndũ wa ũhoro wa mwana ũrĩa gũkũ nĩ Kiamũmbi Police Station. Ndoka kuoya thigari, ndoka kũhoya thigari nĩguo ngorwo ngĩthiĩ ũhoro ũrĩa wa mwana ũrĩa. Koguo karibuni sana tũtwarane. How are you, madam?
I'm fine. Karibuni.
Asante. Madam, mimi naitwa Nungari. Mimi nakuaga Kameme every Saturday tukiwa na Maniari kutafutia watu wenye wamepotea.
Mko na Muthoni hapo chini?
Eh?
Kama naita Muthoni amefungua klabu hapo chini. Unafanya Kameme pia.
Eh, watu mzima tunafanya na yeye.
Kwa mzima mzima.
Mzima mzima.
Oh.
Tunafanya pamoja.
Kama tamasha.
Eh.
Na pia mimi ni MCA Kiambu.
Oh. Karibu.
Asante. Najua mheshimiwa hapa Ikonya.
Eh.
Sasa madam, unajua sisi kazi yetu watu ndio wanawaambia.
Eh.
Nimeambiwa na watu wengi sana, kuna mtoto mahali ako na mama fulani, kwa sababu huyo mama anafanyaga kazi hiyo nyumba yake, unamwachia mtoto, unaenda kutafuta riziki kama ndege, but ni nyumba yake ile tu anaangalia watoto.
Mm. Mm.
Sasa kuna mtoto miezi 3 amekuwa detained hapo juu mama yake ako na deni 3.
Miezi?
Na huyo mama, huyo mtoto nimeambiwa na majirani ati kameteseka sana. Unajua ni 3 years, mtoto haelewi, amepata ni kama mtoto wako ni mjukuu ka kijana kanaitwa Mwangi.
Ni kama msichana? Kwa kijana? Mwana. Kwa siku ile kuna moja nakumbuka, iko mama aliwacha mtoto mahali. Wakakosania malipo. So wakaletana hapa. Nikamwambia waandikiane huyu mtoto mpaka akae na mama kwanza. Issue ya malipo muandikiane vile mtalipana. Sio kama ndiye huyu.
Huyo ni kijana na labda inaweza kuwa ni huyo mama, na unajua hiyo sio, hatuwezi sema ni tabia nzuri, lakini mimi vile hufanya, kwanza nasikiliza zaidi pande zote.
Pande zote.
Kwanza tuende hapo tuone kama ni ukweli, na ndiposa nilisema hatutaenda bila askari, juu unajua huwezi kuenda kwa boma ya mtu hivyo tu.
Sasa shukiwa.
Sasa hiyo tu ndio imefanya tupite hapa, utupatie askari wako tuende tusikize.
Sijui kama ni huyu mtoto, let me inquire.
Gũkũ nĩ kwa madam wako wapi?
Eh, ni huku. Mimi ndio huyu.
Ah, oh, okay, sawa sawa, tuingĩre.
Eh. Haya. Ingieni.
Oh. Hodi.
Karibu sana. Amka baba.
Saseni, nisalimieni watoto wazuri. Saseni, salimieni anti, simunisalimie.
Kwani mnatoroka?
Tusalimiane.
Mumeogopa?
Mtaki salamu?
Good boy. Unaitwa nani?
Huyo ni wrestler.
Eh?
Huyu ni wrestler.
Eh.
Unaitwa nani?
Anakuja gudi hivi.
Unaitwa nani baba?
Nzuri sana.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mko wengi?
Eh.
Karibuni.
Asante.
Na wewe unaitwa nani?
Simama wewe.
Wewe unaitwa nani?
Ndũkaingĩrĩre hau ũrĩrĩ-inĩ.
Hapo wacha kae hapo.
Acha akae hapo ni mtoto.
Eh.
Oh, rĩu rĩ tũtirĩ na ũru.
Bi. Eh.
Niĩ karauhie rĩ twaranĩrie.
Eh?
Rĩu rĩ, tũtirĩ na ũru
Eh.
na twauga nĩ wega tũke tũigue ũhoro handũ ha kwĩrwo, kana tiguo?
Mm. Eh. Eh. Mm.
Hena ũhoro tũhetwo, niĩ njĩtagwo Nũngari na aya
Eh.
Nĩũmũĩ?
tũrutaga nao.
Mm.
Nĩũmũĩ?
Ah ah.
Na ni Kikuyu?
Oh.
Mm,
Oh.
Oh.
Lakini unaelewa Kikuyu?
Sasa sisi ni watu wenye tunafanya kazi ya kurescue watoto.
Eh.
Sasa mama, unaitwa mama?
Mama Linet.
Oh, Mama Linet.
Mm.
Sasa Mama Linet, tumeambiwa mara mingi kuhusu ati kuna mtoto hapa, ati we unafanyaga ati kazi ya watu wakienda kazi unawaangalia watoto na ni mzuri.
Mm. Mm.
Sasa watu wa kijiji hiki ndio wametuambia Na si leo na si jana, tukaona sasa tukuje tujionee na tusikie. Wakatuambia kuna mtoto hapa, huyo mtoto mama yake alikuwa anamleta hapa, sasa akakosa pesa, wewe tukamnyima mtoto, ukasema mpaka apate pesa. Sasa sisi tukasema tunataka tusikie kutoka kwako.
Mimi unajua historia yetu unanipatia hata iko Kiamumbi. Mimi sikumuinua mtoto. Tulienda Kiamumbi na yeye na akawekwa ndani. Juu aliambiwa achukue mtoto akasema, he aweze akatoa mkono huyo mama juu amemsaidia sasa. Aruhusiwe siku 4, haenda tafuta kitu kidogo atisi ya kusema sa. Kutoka hapo mama alipotea.
Sasa mtoto ni gani?
Sasa mtoto ni umesika.
Oh.
Kutoka hapa akafanya nini?
Baba.
Akapotea. Hiyo story iko Kiamumbi.
Sasa
Alienda huko na akawekwa ndani siku ngapi? Akaambiwa mama chukua mtoto. Nijui nilimwambia kujia mtoto, alikataa kujia mtoto. Tukamnini mpaka akaingia wapi? Siku ngapi? Akaa siku 3. Akasema kwa siku 4 hawezi kujia mtoto kwangu bila ki juu nimemsaidia sasa. Akaambiwa basi toka. Na akaandika. Akaandika eti hata kosa kujia mtoto. Kwenye tulitoka hapo mama alisimanga simu. Hiyo story kafanya nini? Nikarudi tena huko nikaambia polisi, unajua kulienda nini? Huyo mama alisema kwa siku 4 kujia mtoto, hata simu alisimanga. Kwa hivyo story mama iko wapi?
Hebu nikunywe maji.
Iko Kiambu. Kwa hiyo mpaka saa hizi anakuanga mteja. Alisema apewe siku 4.
Sasa ilikuwa pesa ngapi?
Mimi sijui, hata namba yake sijui. Pesa yake ilikuwa mingi hata huyu mtoto ana miezi 3 hapa. Hata anaweza nilipa, hawezi nilipa.
Ndio nasema hiyo mlikuwa mnaitishana.
Wakati hiyo ilikuwa 8,040. Lakini hata nilikuwa nimemwambia achukue mtoto wake, akasema achukue mtoto mkono tu. Akaambiwa hiyo ni ukweli. Mtu mwenye anakulelea mtoto, ananunulia mtoto Pampers, ukweli unasaidia mtoto mkono tupu? Akasema yeye hawezi. Mtoto wake anakulanga, anafungwa Pampers na anakunywa ni mtoto mdogo. Alikataa kuchukua mtoto. Na wale wakaniambia sikirio mtoto mpaka agharamie gharama hiyo mtoto. Wewe sio nyanya yake, wewe sio anti yake. Kwa nini anakuachia mtoto mwezi mzima na sijui kama kula? Sasa akasema apewe siku 4.
Huyu mama alikuwa anaishi wapi?
Mimi hata siku alikuwa anaishi, alikuwa anapita na mwambia rafiki yangu, mwenye alikuwa anaangalia mtoto, akampeleka mtoto wako mahali fulani, kwa huyo mama. Alikuwa ameniangalia mtoto wangu siku fulani na alikuwa amekaa naye vizuri. Sasa alikuja hapa connectiwa na mama fulani rafiki yangu bado. Sasa mimi simjui. Na hata mwenye kumconnect hapa si eti anamjua. Ainiambia ni customer yake hoteli. Si eti anamjua. Anamjua ukuja ukulu wapi? Hapa. Na tangu hiyo wakati alimtumanga hapa kwangu pia hajai muo. Sasa mwenye alikuwa anakaa na yeye, juu alikuwa ameniachia namba in case nimkose, nimtumie huyo mwingine. Huyo mwingine aliniambianga aliona ni mtu hawezi wakasaidiana na yeye, akamfukuza.
Baba.
Walikuwa wanaishi na huyo mtu. Alikuwa amempatia mahali ya kulala.
Kwa hivyo hata hujui
Sasa aliangalia akaona hawezi wakasaidiana na huyo akamfukuza.
mama.
Sasa huyo mama sijui anakaanga wapi, juu mwenye kumweka alimfukuza. Juu wasaidie na yeye hivyo ndio aliniambia.
Na mahali walikuwa wanaishi zamani ilikuwa ni wapi?
Mimi sijui, nasikianga ni Kongo, mimi sijui.
Kongo.
Ilikuwa nasikia ni Kongo, lakini sasa huyu rafiki yake aliniambia anapatikananga Dragon huko pale Kilabu. Githurai. Ukitaka kumpata.
Hujawahi enda kumwangalia?
Mimi namtafuta wa nini sasa?
Lakini mara ingine Mama Line, unajua siku ingine wacha kuachiwa mtoto.
Si yeye anitafute mimi niko na mtoto wake. Anatakiwa nitafute.
Unajua huyu mtoto hastahili kupitia mashida ati juu ya pesa.
Sasa huyu mtoto na ndio nimekuambia sasa huyu amekuja hapa kupitia rafiki yangu.
Na kwanza unaona kama huyu mtoto wako leo saa hii nimchukue niende na yeye saa hiyo tocha already itaingia kwa kichwa na huyo mtoto atakuwa affected, na hiyo kitu inaweza muaffect.
Kabisa imeingia kwa kichwa.
Kwanza kama unanisumbua sana, kuna wakati unampea chakula, anaanza tu kulia.
Sasa hata huyu anaonekana ako na shida,
Unampea kitu kula hapo hataki, anasikia tu kulia kila saa.
hata anasikika hana kilo, hana kilo.
Si kazi yake ni kulia. Kazi yake ni kulia, anasikia tu kulia. Mimi naangalia
Mimi ningesuggest siku ingine patia mtu we mwachie Mungu,
Na sasa madam,
Hata afadhali ningemwachia wakati hiyo.
upatie mwachie mtoto juu mtoto ameteseka for nothing.
Kama ningejua ningemwachia.
Sasa nao majirani wanapeana another story.
Majirani kwani kuna siku alimletea chakula? Mtoto kama hakuli wakakuwa anamletea chakula. Hiyo ni kawaida ya majirani. Wewe umempata akifanya nini? Umeingia, umempata akifanya nini? Huyu jirani hata nikimpea mtu anasamuliza. Mimi namuuliza.
na wewe vile ulikuwa unajua huyo mama ako Dragon na umekaa na huyu mtoto miezi hiyo yote.
Mimi nilipigia rafiki yake simu juzi. Huyo mama ndo nakanga naye. Akaniambia mama nilisikianga na kwa Dragon. Nikaenda pale Kiamumbi. Nikielezea Madam Pauline. Nimesikia mama anapatikana Dragon.
Dragon.
Sasa mimi ndio nitaenda kufanya Dragon. Nitaenda kufanya Dragon. Dragon niko Kilabu. Nitaenda kuanzia wapi?
Okay.
Huyu ndio baba yetu. Huyu ndio mwenye
Leo ndio umepatikana?
Sio huyu amepatikana.
Ako wapi?
Sijui, huo uliza umenipata mimi hapa, umeambiwa mtoto eti anateseka.
Sisi ni rescuers wa watoto. Tumepewa maneno ya huyu mtoto. Sisi ni rescuers wa serikali.
Sasa tunaenda pale kwa polisi.
Sawa, hata tuko na wao hapa.
Ripoti juu hiyo kesi iko Kiamumbi.
Hata hawa ni wa Kiamumbi, twendeni.
Twende mama nani?
Mwendeni hapo juu niko kasi na niko peke yangu.
Mkuje na mimi na sisi.
Uende kwa nini?
Are?
Oi, keria na muthuri ũyũ nĩ ma nĩ arahũraga mwana. We Nyambura ingĩria rehe mwana wakwa. Ingĩra. Mũtiruta wĩra wanyu. Ndũmũrehe.
Ĩ mũthuri mũtumia eko.
Mutumia ona ndarĩ na thĩna, arauga tũthiĩ ngari-inĩ.
Tũtigĩthiĩ.
Ũyũ atigwo mũndũ.
Aca to nginya athiĩ.
To nginya.
We mwaganu, ũhoro wa mwana ti wa kũhũthio.
Na rĩu ndake na arakĩrega gũthiĩ nĩkĩ?
Let them face the baba.
Ona gatingĩaria nĩ kũmaka, nĩ kũingĩrio heho.
Tamaka nĩ kũmaka atĩ ũcio kwanja ira arakahũrire. Niĩ njĩrĩtwo nĩ mũndũrũme. Ndũrona ona niĩ ũrĩa athũkĩra.
Akoria Akoria tata ndakorwo ndauga atĩa.
Athũkĩra Ngai. He athũkĩra ĩ na nĩ agĩrĩire kuoerwo hatua. Ũyũ nĩ mwana mũtece mũno na ndagĩrĩire, na nginya ona hĩndĩ ĩyo maribotire, hĩndĩ ĩyo maribotire noguo mwana ũyũ angĩaneirwo nyina kana atwarwo children's home. Eh? Rĩu mwana ũyũ aya mamuonaga makona nĩ thĩna, nginya gakĩrĩ kaigwo na takĩrĩ pampa icio arauga amũgũragĩra ũgakĩyũgĩte taki Ngai ĩka tũikaraga bũrũri ũrĩkũ? Ĩyo ona nĩ nyũmba ĩkwĩrĩbaĩte gũkorwo ĩ daycare ya gũtigwo mwana tũkĩaria ma.
Nyũmba ĩ kũraihu mũno.
Ĩyo akĩrĩ nyũmba ĩ kũraihu mũno.
Nginya rĩera Ngai.
Nginya rĩera ndĩrĩ.
Rĩera ndĩrĩ.
Na hau hena cioro haha nyũmba nginya mathugumo.
Kai.
Ona cioro cirĩ o hau nja.
Andũ a Ngai mũrĩ o haha.
Niĩ ngugaga nĩ Ngugaga nĩ kũndũ mũciĩ kwa mũndũ.